Bwana, mimi nimekula passport bwana. Niko zangu ma USA maandishi matatu plus 1 Marekani.
Marekani, Marekani.
Hivi umeona game ya Marekani ya marappers wa kike jinsi inavyokwenda?
Naiona.
Aha. Nicki Minaj bwana alishafanya interview akasema anakubali kwamba alikuwa inspired kufanya rap na wadada hawa wawili.
Wabe.
Alimtaja Foxy Brown, akamtaja na Lil Kim. Baadaye ikaenda Lil Kim naye akawa anajikongoja baada ya kuachwa mikwaju mingi sana na Nicki Minaj. Unajua kwenye rap ameanza Lil Kim ndo akamwachia kijiti nani Nicki Minaj. Nicki Minaj baada ya kumwacha Lil Kim na akawa anajitangaza kwamba yeye ndo queen wa rap, Lil Kim akamind. Ikatokea beef hapa katikati yao ikawa kubwa na wakawa wazungumzi kabisa. Sasa wakati mwanzoni walikuwa wako pamoja.
Nimekuinspire leo naita what?
Umeona hicho kitu?
Sawa.
Sasa game inakoendelea kwenda baada ya Nicki Minaj kuolewa, si ni kama amepotea hivi, akawa amejisogeza kabla hajapotea, yani sio kupotea kimuziki, kupotea tu kwamba amemwachia mtu upenyo kidogo apenye. Si ameolewa, aka chill out, akamwachia kijiti nani? Megan Thee Stallion, mtoto wa Jay-Z ambaye kwa sasa hivi anatikisa sana kirap huko Marekani. Baada ya kumwachia, wameonekana kwenye video tofauti tofauti wako pamoja, na ngoma ya kwanza ambayo ilimtoa Megan alifanya na Nicki Minaj. Upande wa Nicki Minaj bado unafanya vizuri. Sasa guess what? Kuna upande wa pili ambao kutoka kwa Lil Kim baada ya kustep up kidogo na kumwachia kijiti nani Nicki Minaj kiroho mbaya. Kuna upande wa pili ambao Lil Kim ameanza kuutengeneza sasa hizi. Kuna mwanadada naye anachipukia ambaye yuko same level na Megan Thee Stallion, mtoto wa Jay-Z, anaitwa Kash Doll. Sasa jana walikuwa wako pamoja kwenye mgawa fulani wanakula chakula. Baada ya kula chakula wakaanza kugombania kutoa nini ile inaitwa bill. Huyu anang'ang'ania alipe bill na huyu anang'ang'ania alipe bill. Kwa hiyo kukaonekana kama kuna umoja fulani.
Hao ni wadada kama wadada.
Huyo rapper mpya ambaye yuko same level na Megan naye anafanya mziki vizuri sana, naye yuko hot kwa saizi. Ameonekana yuko na Lil Kim. Kwa hiyo inawezekana kwamba kuna side mbili ambazo tayari zimeshakuwa wameshazitengeneza. Sasa Lil Kim alisema kwamba mimi siwezi kuwa bega kwa bega na Nicki Minaj, kwa hiyo mimi najitoa. Kwa hiyo naye ameanza kuwa na Kash Doll. Lakini Kash Doll hana tatizo na Nicki Minaj. Kash Doll hana tatizo na Megan Thee Stallion. Kwa hiyo hapa kuna kitu ambacho kinatengenezwa cha pande mbili kutoka kwa Lil Kim pamoja na Nicki Minaj.
Block 89.